Kukosekana kwa vituo vya afya kwa ukaribu katika baadhi ya maeneo hapa nchini pamoja na hali duni ya maisha zimetajwa kama sababu zinazochangia uwepo wa ugonjwa wa fistula kwa wanawake kwa takriban 50%, jambo linaloathiri ustawi wao. Rehema Chinyari kutoka mkoani Dodoma ameeleza jinsi alivyoweza kupata uchungu wa kujifungua na kubebwa na toroli hadi kufikishwa hospitali.
Mimi kwa jina naitwa Rehema Paulo Chinyari.
Natokea Dodoma, kile kijiji pia.
Natokea Dodoma, wilaya ya Kongwa, kijiji cha Banyibanyi. Nilikuwa na mimba ya 6. Toka hapo nikaumwa. Ilikuwa saa 5 za usiku. Baadaye ila uchungu wenyewe ukawa hauchanganyi kivile. Baadaye ndo nikasema hebu tuendeni hospitali, sitoshe labda muda umefika. Baadaye tulivyoenda hospitali sikufika. Baadaye njiani nikakaa hapo nikaona uchungu umeshafika mwisho. Mtoto akaja akatanguliza miguu. Kufika hapo akatafuta toroli wakaja kunibeba, nikaishiwa nguvu za kutembea wala kukaa kwenye pikipiki. Toroli likaja kunibeba, wakanipeleka hospitalini. Baadaye wakapiga simu, ambulance ikaja. Mtoto alitoka kuanzia saa 11 za asubuhi mpaka saa 9:30 za jioni ndo mtoto anatoka. Kwa hiyo hilo teso kwa kweli ndo lilinifikia mimi. Baadaye ambulance ikaja kunichukua, nikaenda Chamwino. Mtoto ameshatoka hapo. Nilipoenda Chamwino ndo nikaona dalili. Alivyosema daktari anisafishe, ndo nikaona dalili ya kupata hiyo ugonjwa wa fistula. Baadaye wakaniwekea mpira. Alivyoniwekea mpira wakaniambia rudi nyumbani tena utakuja tarehe 14 ambaye ni mwezi wa kwanza. Sababu fistula kuzaa kwangu ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 12 2022. Toka hapo nikarudi hiyo tarehe 14 tena hospitali ya Chamwino. Hapo nilipoenda ndo wakagundua kuwa nina tatizo la fistula, wakasema nenda Dodoma General. Nikaenda General, nikakaa pale General, nikaanza kuwaulizia, hasa mimi mbona matibabu sipati, kulikoni jamani, madokta mniambie ukweli kama mimi nina ugonjwa mwingine. Ndo wakasema sasa hapa inabidi uende Muhimbili kwa sababu tumeona umeshapata tatizo la fistula. Baadaye nikarudi nyumbani nikaenda kuambia wazazi. Baadaye ndo nikapata taarifa ya kuja huku Arusha. Nilivyokuja huku namshukuru Mungu, hata kama bado sijaingia huko, lakini Mungu atanisaidia nitapona. Kuanzia mwezi wa 12 huo tarehe 16 nikaa ni mtu wa mzunguko mahospitalini mpaka wakati huu bado nipo hospitalini. Yaani wakawa tu basi wanasema sasa tutakufanyeje mtoto wetu, mazingira umeyapata haya, sasa tutafute angalau hospitali ambayo inasaidia huu ugonjwa.
Umeolewa
Nilikuwa nimeolewa ila tumeachana na mume wangu.
baada ya kujifungua?
Yaani hii mimba tu niliipata tu hivyo hivyo kwa sababu nilipata changamoto, mwanaume alinipiga na nyundo usoni, hii alama mnayoiona, tukaachana. Kwa hiyo hii mimba tu niliipata hivyo hivyo, angalau nikawa bado nina nia ya kupata watoto tena, ndio hivyo nikapata matatizo. Kwa hiyo hata hapa huyo mwenzangu huyo aliyenipiga akatoroka akaenda Tanga, kwa hiyo kanitelekeza na familia.
Mtoto uliojifungua yuko hai?
Bahati mbaya mwaya, sababu alivyotanguliza miguu toka saa 11 za asubuhi mpaka saa 9:30 ndo anatoka. Sababu alitanguliza miguu, angetanguliza kichwa kwa kweli ningempata na wala nisingepata ugonjwa huu wa fistula. Mungu akipenda, lakini bado natulia kwa kweli, kwa sababu bado sijapata msimamo. Hawa watoto nilionao wanne bado nasumbuka nao. Tena nikisema nipate sasa hivi itakuwa changamoto ya maisha.
Kwa majina naitwa Frederick Bahati, ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake. Nafanya kazi katika kituo cha Kivulini Maternity Center. Hospitali yetu inajishughulisha na matibabu ya wagonjwa wa fistula. Kwa sasa hivi tunapata wagonjwa ambao baadhi yao kama nusu au 50% wamepata fistula kutokana na Upasuaji na asilimia 50 wanapata fistula kutokana na kujifungulia katika mazingira hatarishi, hasa pale wanapopata uchungu pingamizi na kushindwa kufika katika kituo cha afya mapema na kupatiwa huduma. Ambao wanakuja kutokana na upasuaji, tunaona kuna ongezeko kubwa la upasuaji hasa wa kujifungua, na ziko sababu nyingi zinazosababisha, ikiwepo kama alikuwa na kovu moja tayari, au kama wengine wanaogopa uchungu na kuishia kujifungua kwa upasuaji, au kama kuna sababu zozote zingine za kitaalamu ambazo zinasababisha kufanyiwa operation. Pia tuna operation ambazo ni kama operation za kutoa kizazi zinaweza kusababisha madhara kwenye njia ya mkojo na kuishia kupata fistula. Wagonjwa wengi wa fistula wanatokea katika mazingira duni au mazingira magumu, na wengi wao ni maskini, na sababu ni kwamba wanapata fistula kwa sababu ya kushindwa kufikia katika vituo vya afya kwa karibu au kwa urahisi, kwa maana kwamba wanajifungulia nyumbani au kwa wakunga wa jadi na kusababisha kupata fistula.
Jina naitwa Grace Chwezi, ni afisa ustawi wa jamii hapa Maternity Africa, lakini pia naratibu huu mradi wa fistula. Na ili kupata hawa mama tunaenda kwenye jamii kutoa elimu. Na kwenye jamii kule kuna watu ambao tunaita mabalozi wa fistula ambao tumekuwa tunawapa mafunzo kwanza waelewe fistula ni nini, inasababishwa na nini, madhara yake kwa mtu mmoja na kwa jamii ni yapi, lakini pia mbinu za kufanya ili kuwaibua hawa wagonjwa ambao wanakuwepo. Kwa hiyo tumewapa hawa watu mafunzo kuwawezesha namna ya kuwaibua hawa wagonjwa, lakini pia sisi tunapita kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo tunatumia vituo vya afya, mikutano ya vijiji, makanisani, misikitini ili kuhakikisha kwamba watu wanapata hii elimu. Ndiyo, tuna kambi ya fistula inayoanza tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka huu, na hii kambi ni kambi ambayo inakusanya wamama wengi kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, Dodoma, Shinyanga, mpaka Lindi huko. Kwa hiyo Tanzania nzima wamama wale ambao wamepata fistula na wamebahatika kupata taarifa ama kuibuliwa watakuwepo hapa. Tunatarajia kuwa na wamama karibu 40, labda kuanzia 50, alafu baadaye tunafanya vipimo na kuona yupi hasa ambaye anastahili kupata haya matibabu ya fistula. Kwa hiyo hiyo kambi tunatarajia itakuwepo na kwa wingi sana, na ningependa kuihusia pia jamii kwamba hizo tarehe, ikiwa kuna mtu ambao unaona ana shida ya kutokwa na mkojo hawezi kuzuia au haja kubwa au vyote kwa pamoja, basi tunawakaribisha kuanzia tarehe 20 waweze kuja. Tuna madaktari bingwa walioko ndani ya nchi na kutoka nje ambao watakuwa wako bize kushughulikia hawa mama.
Katika kuendeleza juhudi za kusaidia wagonjwa wa fistula, hospitali ya Kivulini Maternity Africa iliyopo jijini Arusha imeandaa kambi ya kuwabaini na kuwapatia matibabu wanawake watakaogundulika na tatizo hilo, lengo ikiwa ni kuelimisha jamii kuhusiana na ugonjwa huo na kwamba unatibika.